I'm happy, niko na furaha kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna lipya gani vijana wangu?
Siku ya wanawake leo unazungumziaje?
Siku ya wanawake ndio maana unaona tuko hapa na magari ya wanawake, tuko katika mambo ya raha duniani, niko na Dida. Ni mambo ni mazuri kwa kweli.
Ndio dereva wake official ni siku hizi.
So dereva wake official Dida ni big boss, ni sweet lady, ni mfanyakazi mwenzangu, tuna enjoy. Tuna enjoy. Mna jipya gani? Hamna jipya ndio.
Jipya lipo.
Lipi? Haya, niambie.
Kinachoendelea baina yako na Vunja Bei.
Nimeshazungumza kwamba Ijumaa nina press ambayo nitawaita watu wote mje, tutaongea mambo mengi la kila kitu, lakini kwa kifupi ni kwamba mimi sijibishani na machawa. Mtu kama Aristote anamzalilisha Vunja Bei. Kwanza Vunja Bei anajizalilisha yeye mwenyewe. Kwa sababu mimi sasa hivi nina hela, I want, yani nikitaka kunywa Hennessy, nanunua Hennessy yangu mimi mwenyewe mkononi kwangu, Hennessy nashika mkononi na kunywa na mke wangu tuna enjoy. Sasa yeye anachangia Hennessy na chawa, Aristote unachangia na chawa. Aristote mwenyewe kama unavyomjua ananuka mdomo. Sasa huwezi kuchangia na mtu ananuka mdomo kama Aristote. Chawa gani ananuka?
Kuna posti ilipostiwa na ukaenda kwa comment ni issue ya kupelekana mahakamani. Nini hasa kimetokea?
Ya kuhusu nini?
Hiyo ya Vunja Bei inavyosemekana.
Kuhusu nini?
Kupelekana mahakamani.
Siwezi kumpeleka Vunja Bei mimi mahakamani. Mimi na Vunja Bei tuna conflict yetu, tuna tatizo letu mimi na yeye, nitalisema Ijumaa.
Okay, na tatizo ni kuhusu wewe kuweka bonde gari yako na kuhitaji pesa.
Wala kuhusu gari kwanza nishauza. Unajua haya mambo usizungumzie uongo. Gari mimi nimeshauza muda mrefu. Mimi na gari gani? Si niko natembeleaga gari ya Dida kila siku najiga mimi.
Umesema leo kwenye ulikuwa live ukasema kwamba ikitokea baba Vunja Bei na Hamisa wamepata mtoto basi watajifungua, watazaa Freddy na Hamisa.
Yeah. Sijasema Vunja Bei na Hamisa. Sijasema, nimesema Vunja na Hamisa.
Freddy na Hamisa. Wakipata mtoto watazaa mbwa au mwehu.
Wakipata mimba watazaa mbwa au mwehu.
Hii ilikuwa inamaanisha nini?
Vunja na Hamisa hao. Yes, Vunja na Hamisa.
Au kina nani hao?
Wataweza kuzaa mbwa au mwehu.
Okay.
Hawezi kupata mtoto ambaye ni timamu. Si watoto wa Kigoma bwana.
Na Hamisa ameposti akalalamika kwamba
Hata Hamisa amezungumzia ndio Misa. Mimi nazungumzia Misa, labda Misa ya kwanza au ya pili au ya tatu.
Inasemekana umekatisha ile jina la Hamisa
Sasa ni imesemekana na nani?
Okay.
Kwa kifupi ni kwamba watazaa mbwa au mwehu.
Okay.
nani hao?
Hebu bwana mnacho kwa
Tunapeleka VIP hivi sasa tuweze kuanza ratiba fupi. Tafadhali tungeenda katika eneo la uzinduzi katika mlango mkuu kwanza, au vipi? Naomba twende pale ili niwaelekeze jinsi ambavyo tutafanya. Kuna baadhi yenu itabidi mkae kwa ndani na wengine mkae kwa nje, na ambao mnaingia ndani mtakuwa mnavua viatu, na ambao mtakuwa kwa nyuma mtakuwa mnavua viatu. Naomba twende katika eneo la tukio tafadhali, waandishi wa habari. Twendeni kwenye eneo la tukio mpate point nzuri ya picha. Sasa hivi naomba tuelekee. Naomba tuende katika eneo la mlango mkuu tafadhali. Naomba tusikilizane, tunaanza ratiba, tunaanza kwanza ziara, viongozi wote wako hapa. Naomba ushers na Helen tafadhali, wakati wetu katika eneo la husika. Naona kuna champagne pia vile vile ready. Champagne poppers, DJ Basi kaa tayari na muziki wa kupeleka na champagne. Waandishi wa habari naomba wengine tuwaingize ndani kwa ndani. Okay, tunasubiri kidogo, nakaribisha CEO Rayvanny na viongozi wa WCB waje katika eneo la mlango mkuu. Baada ya muda mfupi kidogo tutawaelekeza ili tuweze kufanya tukio la uzinduzi katika eneo hili. Ambao mmekaa kwenye meza, naomba muendelee kukaa, mnashuhudia ili watu wengine wasikose. Waandishi wa habari baadhi, naomba muingie ndani ya jengo na mtaacha viatu nje, na ambao tuko hapa mbele naomba tuvue viatu kabisa, tuvue viatu tuweke pembeni hapa. Waandishi wa habari tafadhali, naomba tuvue viatu ambao tutaingia ndani ya jengo. Tuvue viatu tuweke pembeni hapa tafadhali. Waandishi wa habari, tunapita nyuma ya jengo tupate nafasi ya kupata picha wakati Helen, naomba uandae champagne hizo tafadhali. Okay. So guys, waandishi, naomba tutumie eneo hili hapa ambapo kuna logo ya Next Level Music. Naomba msimame kwa upande huu tu. Ya hapo pazuri kabisa. Rayvanny, Diamond Platnumz, naomba tuwapandishe kwenye platform hapa tafadhali. Tusonge Rayvanny katikati, yes, tupeane nafasi na tuangalie nyuma, ukuta uendelee. Na I think hapo ndio point nzuri kwa sababu jina linaonekana vizuri. Alright, naomba tusikilize kwa makini kwa vile tumeshaelezana nini kinatokea hapa. Wengi mlikuwa mnafuatilia mitandao, uongozi ni huu kama mnavyoona. Naomba nitoe heshima kubwa sana kwako Mheshimiwa Mbunge Babu Tale, sawa. Sallam SK, Diamond Platnumz CEO. Na of course, naomba tupige makofi mengi sana siku ya kihistoria leo kwake Vanny Boy. Naomba nikupe mic. Uanze wewe mwenyewe.
Sijawahi hata kuziwaza kama ningeweza kufika. So thanks a lot for everybody na kwa wote mliofika. Mimi nashukuru sana na siwezi kuongea sana kwa sababu sitaki nifikie point ya kwanza kulia. Pengine labda wanaweza kunisaidia viongozi kuongea. Yes, yeah.
Sallam SK, makofi tafadhali mabibi na bwana. Leo ana shauku kubwa sana, hata sauti haitoki, lakini hongera sana Rayvanny. Karibu sana Sallam.
Za habari za usiku jamani. Natumai wote ni wazima, vinywaji mmepata, chakula kwa vizuri, alhamdulillah. Naomba nichukue nafasi hii kwa kumpongeza ndugu Rayvanny, Raymond Shabani kwa juhudi zako ulizozifanya na kulazimisha sehemu ambazo zilikuwa zina mapindo ukalazimisha kuzinyoosha. Tumegombana pale na pale, hapa na hapa, ili kuhakikisha ni kazi ambazo zinazoenda siku zote. Hiyo ndio inaonyesha ni jinsi gani unataka kutengeneza nafasi yako katika jamii. Ni kitu kizuri na umefuata uongozi na umeeleza nia yako na juhudi zako zote. Nikikumbuka wakati unajiunga WCB ulikuwa, sijui nitumie lugha gani unaitumia sasa hivi mjini, ambayo anaitumia sana Babalevo, sijui unajiita chawa, ulikuwa chawa wa madini, umeelewa bwana? Ukawa.